Bana, Young Africans wakiwa Afrika Kusini kucheza Mpumalanga Cup, mchezo wao wa kwanza dhidi ya Wajerumani Augsburg, wamepoteza kwa bao 2-1, lakini kitu kikubwa ni kwamba aina ambavyo wamecheza, namna ambavyo wameonyesha kitu ambacho wanacho wachezaji, lakini pia Jean Othos Baleke amejitambulisha rasmi Young Africans mwenyewe. Mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe anasema Young Africans timu wanayo bwana, tena wanaweza kuwa zaidi ya walivyokuwa. Benchi limesheheni, Pacome Zouzoua yupo kwao, Aucho yuko jukwani, Baleke amefunga na bado hajatambulisha rasmi kwenye kikosi cha Young Africans. Mimi naiona Young Africans miongoni mwa timu tishio kwenye ligi kuu ya Tanzania bara msimu 2024-2025, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa inakwenda kutengeneza kitu kikubwa kwa sababu wamecheza na Wajerumani ambao wako fiti zaidi technically and physical, lakini bado wameonyesha mpira mkubwa, wamecheza kikubwa, wamepata bao ambalo limefungwa kwa mtu ambaye analijua bao kweli kweli, analijua goli, Jean Othos Baleke akipokea cross safi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli. Kumbuka Maxi ndiye kodi ya Young Africans, ndiye kodi ya Miguel Gamondi, ndiye mchezaji aliyefiti zaidi. Kwa dakika chache tu na mipira aliyogusa Jean Othos Baleke imemtosha kukwamisha mpira mmoja nyavuni. Hii ni ishara tosha kwamba Young Africans timu wanayo na msimu huu wanaweza kawa hatari zaidi hata msimu uliomalizika, kutokana na quality ya wachezaji ambao wamewasajili, kutokana na wachezaji ambao wameongezeka kwenye kikosi. Imagine kwenye kikosi cha Young Africans kwa leo, Aucho alikuwepo jukwani, Pacome Zouzoua yupo kwa Ivory Coast, lakini hakuanza kwenye kikosi hicho. Baadhi ya wachezaji wengine bado still wameonyesha uwezo mkubwa wa namna gani wanaweza kutengeneza nafasi, namna gani wanaweza kuzuia, licha kuwa wamecheza na timu ambayo ni kubwa barani Ulaya. Ligi ambayo inatoka ya Ujerumani ambayo anatokea Augsburg wanashika nafasi ya tatu. Ukija Young Africans kwenye bara la Afrika wako nafasi ya sita. Hii ni ishara tosha kwamba wamekwenda kucheza na mtu ambaye ni mkubwa, wamekwenda kucheza na timu ambayo ina potential and quality player wa kutosha. Lakini pia tunafahamu miongoni mwa ligi bora duniani ambayo wachezaji wao wako fiti zaidi kimwili na wana nguvu, basi huwezi kusahau kuitaja Bundesliga, ligi kuu ya Ujerumani, ambapo ndipo wanatoka hawa Augsburg. Ni mechi yao ya kwanza, lakini wameshinda kwa bao 2-1 mbele ya Young Africans, ambao bao pekee la Young Africans limefungwa na Jean Othos Baleke. Hii ndio Young Africans ambayo wengi walikuwa wanatamani kuiona, na baada ya kama mwezi mmoja itakuwa ni hatari zaidi ya hapa ambapo imeanzia. Wameanza kwa kipimo kikubwa mno, kwa namna timu ambayo wamecheza nayo ni miongoni mwa timu kubwa. Haijacheza na timu ambazo kama msimu ulioisha wangecheza na timu za ligi daraja la kwanza, daraja la pili, basi tungeweza kuwapima kwa kipimo kidogo, lakini hii timu ambayo wamecheza nayo ni miongoni mwa timu kubwa. Ni maneno kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe akiwasifia Young Africans, lakini pia akisifia bao ambalo limefungwa na Jean Othos Baleke kwa kupiga ball kichwa, water header, pasi na cross safi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli na kuitendea.